Shehe mkuu wa kata ya Mkolani iliyomo ndani ya wilaya ya Nyamagana hapa mkoani Mwanza, Sheikh Hussein Sebegele akiongea na wazazi kwenye kikao kilichofanyika katika shule ya msingi ya Mkolani iliyomo ndani ya wilaya ya Nyamagana hapa mkoani Mwanza. Sebegele amesema ni lazima wazazi kuwalinda watoto dhidi ya ulawiti ambao tayari umekwisha ibuka kwa jamii. Mungu tuhurumie.
Mimi niseme vitu viwili vikubwa. Cha kwanza, hawa watoto ni wa kwenu. Lakini cha pili, hawa watoto ni wa Watanzania. Yaani wakati wewe unamlea katika mazingira mabovu ya kutokumwangalia, ujue unazalisha Mtanzania wa ajabu ambaye iko siku atakuathiri wewe na ataiathiri jamii ya watu wanaokuzunguka. Sasa leo sekondari tunapokea watoto walishaharibika primary. Sasa kama anakuja kule kaharibika, unategemea ni mtu gani huyo? Na tunampeleka chuo kikuu akiwa nani? Sasa mi naona kama wazazi mmejisahau. Mmejisahau, matokeo yake mnatengeneza Watanzania ambao hawatakuwa na faida baadaye katika nchi hii. Nikuombeni hasa nyinyi wakina mama. Wakina baba atakwambia yuko bize na maisha na nini, lakini akina mama, mtoto ni wa kwako mpaka anakuwa na tabia mbovu. Uko wapi? Yaani yule mtoto akiamua anaingia saa 1, anaingia saa 2, anaingia saa 3, hana utaratibu. Akiguswa tena mwalimu unakuja kupambana. Niliwahi kuona kituko kimoja miaka ya 90. Aliwahi kuja mzazi na bastola anataka kumpiga mwalimu. Mtoto wenyewe wa vidudu, Kiswahili chepesi. Si mnajua shule ya vidudu? Yaani yule mwanae kachapwa, baba anatoa nini? Pisto au wanaita mguu wa kuku. Sasa huyu mzazi analelewa na akina nani? Ndio maana mwalimu anawashirikisha kwamba hali ni mbaya, sasa wazazi njooni msikie tatizo linaloendelea. Lakini nani mwenye kuchukua hatua? Na sehemu kubwa kufikiria matatizo haya unavyoyafanyia utafiti yanatokea kule majumbani. Unawaamini watu sio wajua wana tabia gani, wewe kwa sababu ndugu zako unaweka tu. Matokeo yake mtoto anakuwa sasa akifikia miaka 10 au 20 hawezi kudhibiti maumbile yake. Akikaa kinyesi kinapita tu. Wewe ukiwa na mtoto namna hiyo utaona kama ni fahari. Ni kuombeni tubadilike na tuwafuatilie watoto wetu. Hawa watoto, narudia tena, ni wa kwenu, lakini pia ni watoto wa wapi? Wa Watanzania. Ndio maana kuna haki za watoto duniani. Naomba kuwasilisha.